Kama kuna kitu kiongozi anahitaji, kiongozi anahitaji yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumwambia ukweli. Listen to me carefully. Kiongozi ni yule ambaye kwamba atakuwa na mtu kumwambia kikoi ulichokivaa ni kichafu. Lazima awe na mtu atakayemwambia, ewe mfalme, pale ulipokaa wewe unajiona uko juu, lakini wale walioko chini kikoi chako kifinike uzuri, watu wanaona uchi. Nchi haiwezi kuendeshwa na hasira. Ukiona watu wanalia, hata mtoto mchanga akilia, ujue ya kuwa pengine ni njaa ama kuna mdudu ambaye kwamba amemuuma. Tangu wakati wa karne za Waroma, hamna kiongozi aliyeweza kuendelea na kukumbukwa kwa mwema ikiwa atakuwa ni mwenye kuhakikisha anatumia mabavu na anatumia hasira. I think it is important kwa wale wenye kumzunguka rais wamwambie ya kwa kikoi chake chahitaji kusafishwa, na wamwambie pale ulipokaa ni lazima kaniki uiweke uzuri, kuna athari ya watu kuona pale ambao kwamba ni uchi wako. Na siyasemi haya ya kuwa nachochea, nisikizeni kwa makini. Lazima tuambiane, lazima tuambiane. Ukiona ya kuwa vijana wamechemka, vijana katika hii Kenya sasa hivi hawana ajira. Vijana katika hii Kenya sasa hivi wanatafuta matumaini, na uongozi ni kuweza kuwapatia watu matumaini bora. Uongozi ni kuweza kuwa na njia ya kuzungumza na watu, sio kuwakemea watu, kuzungumza na watu, kuwasikiza na wao. Si lazima ya kuwa utakuwa ni mwenye kukubali kila kitu atakachokisema, na ndio tofauti ya kuwa wewe ni kiongozi. Si lazima uwasikize kila kitu wanachokisema wao, lakini hamna katika hii dunia aliyezaliwa ya kuwa bongo lake halifai kusikiza mwingine yoyote.